Bana, ni pengine ni mechi ya fainali ama ni mechi ambayo mnakwenda kucheza mkiwa na target ya alama tatu zaidi. Una nini cha kuwaambia wana Young Africans ambao wanabaki hapa nyumbani Tanzania na maandalizi yenu yapoje kwa ujumla?
Zako rudisha.
Mimi nafikiri kila mwana Yanga, kila shabiki wa klabu ya Yanga anafahamu ugumu na umuhimu wa mchezo huu wa Al Hilal Omdurman. Hautakuwa mchezo mwepesi, lakini hatutauchukulia pia kiwepesi. Tunafahamu tunacheza na timu ngumu, timu kinara kwenye kundi letu, lakini ilivyopinduka tu kutoka mzunguko wa kwanza mechi tatu kukamilika kuja mechi tatu za mzunguko wa pili, sisi kama Young Africans tumetaka kupinduka na watu. Ndio maana tumeanza na TP Mazembe, tunakwenda kupinduka na Al Hilal Omdurman, tutapinduka pia na MC Alger atakapokuja Benjamin Mkapa. Sasa tulianza vizuri kwa hesabu zetu kupata pointi 1 na Mazembe, tukapata pointi 3 zikawa 4. Tunakwenda sasa Mauritania kucheza na Al Hilal Omdurman. Mwenyezi Mungu akitujalia kheri, tukipambana, tukishinda, tutakuwa tumeweka karibu zaidi matumaini yetu kwenda robo finali. Kwa hiyo si mechi kwamba ni finali ndio ya qualify, bali ni mechi ambayo yatusogeza sasa kwenye finali yenyewe. Kama ingekuwa ni knockout, hii ni mechi ya nusu finali, alafu finali inakuja kupigwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaichukulia kwa ukubwa wake, kwa umuhimu wake, na tunaamini kwa dua, maombi na sala za mashabiki wetu, wanachama wetu, tutakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo huo.
Kufuzu moja kwa moja kwa Al Hilal Omdurman kwenu inapunguza pressure kuelekea mchezo huu?
Kitu kimoja ambacho watu wengi hawajakichambua, nafikiri labda hawajajua, Al Hilal Omdurman ameshapata tiketi ya robo finali, lakini kitu ambacho hakijui mpaka sasa hivi, amekwenda kwa robo finali akiwa mtu wa kwanza au wa pili, kwa sababu chances za yeye kuwa wa pili pia zipo kimahesabu. Unapokuwa kwenye nafasi ya kwanza kuna faida mbili unazipata. Faida ya kwanza, utakutana na mtu anayemaliza na kwenye nafasi ya pili kwenye kundi lingine. Maana yake kwenye zile poti ambazo zinapangwa hautakutana na yule giant kigogo kutoka kwenye kundi mojawapo. Lakini faida ya pili, utaanzia away alafu utamalizia nyumbani. Hiyo ni faida kubwa sana kwenye CAF Champions League, kucheza mechi za knockout, ya kwanza ukacheza away, ya pili ukacheza nyumbani. Kwa hiyo naamini kwenye michezo miwili ambayo Al Hilal wabakiwa nayo, Yanga nyumbani kwao, Mazembe away, hawatabeti kwamba eti wasubiri mechi ya walegeze mechi ya Yanga eti wakapate point Kongo, haitakuwa hivyo. Kwa hiyo tunajua mechi hii pia na wao watakuwa wanaitolea macho, kama watakosa sana basi angalau wapate alama moja. Sasa hiyo alama moja itakuwa imetuharibia kabisa hesabu zetu. Kwa wao wakiwa wanawaza either watufunge au wapate alama moja, sisi akilini mwetu ni pointi 3 tu. Hatuna option nyingine kwenye mchezo huo.
Ali, mchezo wa kwanza hapa nyumbani mlipoteza dhidi ya Hilal.
Al Hilal.
Mnakwenda tena Mauritania kwenye mchezo wa pili marudiano. Ni kwa kiasi gani mmezungumza na wachezaji kama management kuhakikisha wanakuwa na utulivu na nyinyi mnafanikiwa kwenye mapambano yenu ya kutafuta alama tatu?
Wachezaji wanatambua kabisa mlima ambao tunatakiwa tuupande. Na hata wakipata bahati ya kuzungumza nao mmoja mmoja, wanajua ni jukumu gani ambalo wako nalo, na wanajua ni kiasi gani mashabiki na wanachama wa klabu yetu wanawategemea. Mimi naweza kuzungumza maneno mengi, lakini mwisho wa siku tahitaji miguu ya Prince Dube, tahitaji miguu ya Aziz Ki, tahitaji miguu ya Baka na Job ifanye kazi tuweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo wachezaji wanafahamu bila kuzungumzishwa na kwa kuzungumzishwa, wanafahamu umuhimu wa kushinda mechi Mauritania. Wanafahamu umuhimu wa kwenda kupindua haya matokeo, kupata hizi point 3 mbele ya Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo hatuna mashaka yote na tunaamini itakuwa mechi nzuri.
Ahmed Ally.
Tano.
Ali, pengine labda kuna mchezaji ambaye amebaki labda kutokana na majeraha au atakosekana
Na tumemwona pia Chama.
Chama, yes, Chama ameongezea kwenye safari. Mchezaji ambaye amebaki ni Yao Kouassi Attohoula, amebaki Max Nzengeli na Azizi Andambwile.
majeruhi.
Hao ndio majeruhi wamebaki, lakini wengine wote wako fit alhamdulillah, tunaenda kupambana.
Na Chama ameandika amerudi, yani moto uko pale pale kwenye post.
Amerudi, yuko vizuri, yuko vizuri. Alikuwa ameumia mkono, tuseme mguu, mkono uliumia, lakini sasa hivi yuko vizuri, anakwenda kupambana alhamdulillah.
Wote mmeondoka muda mmoja.
Yeah.
Umeona swaiba wako hapa.
Ndugu yangu.
Ah. Bwana vipi bwana?
Salamu alaykum bwana.
Unaojua?
Eti unaojia.
Vipi bwana? Uko vizuri?
Safari yako ya mwisho hii kaka.
Hata wewe mwisho kaka, kwa sababu ukitoka Angola unarudi mita nyumbani.
Ya mwisho group stage.
Sasa hizo ni ramli unapiga. Hizo ni ramli kaka.
Ah. Eh.
Uzuri ni kwamba tutamaliza mechi mbili nyumbani wote hapa.
Eh.
Tutamaliza sisi hapa Jumamosi, Jumapili utacheza wewe na Mwarabu.
Eh.
Kwa hiyo Jumatatu asubuhi ndio tutajua sasa ambaye anaendelea, ambaye anabaki.
Mimi sasa mimi sifiki mpaka Jumatatu asubuhi. Mimi mustakabali wangu natembea nao. Na ujua kabisa.
Hata mimi naujua mustakabali wangu.
Unaujua eh? Ah, vizuri. Nashukuru sana unajua.
Ali ulisema kwamba atafikisha alama 12 na haendi popote.
Afikiri hajui. Kongo haitakuwa hivyo. Kwa hiyo tunajua mechi hii pia na wao watakuwa wanaitolea macho, kama watakosa sana basi angalau wapate alama moja. Sasa hiyo alama moja itakuwa imetuharibia kabisa hesabu zetu. Kwa wao wakiwa wanawaza either watufunge au wapate alama moja, sisi akilini mwetu ni pointi 3 tu. Hatuna option nyingine kwenye mchezo huo.
Ali, mchezo wa kwanza hapa nyumbani mlipoteza dhidi ya Hilal, mnakwenda tena Mauritania kwenye mchezo wa pili marudiano. Ni kwa kiasi gani mmezungumza na wachezaji kama management kuhakikisha wanakuwa na utulivu na nyinyi mnafanikiwa kwenye mapambano yenu ya kutafuta alama tatu?
Wachezaji wanatambua kabisa mlima ambao tunatakiwa tuupande. Na hata wakipata bahati ya kuzungumza nao mmoja mmoja, wanajua ni jukumu gani ambalo wako nalo na wanajua ni kiasi gani mashabiki na wanachama wa klabu yetu wanawategemea. Mimi naweza kuzungumza maneno mengi, lakini mwisho wa siku tahitaji miguu ya Prince Dube, tahitaji miguu ya Aziz Ki, tahitaji miguu ya Baka na Job ifanye kazi tuweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo wachezaji wanafahamu bila kuzungumzishwa na kwa kuzungumzishwa, wanafahamu umuhimu wa kushinda mechi Mauritania. Wanafahamu umuhimu wa kwenda kupindua haya matokeo, kupata hizi point 3 mbele ya Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo hatuna mashaka yote na tunaamini itakuwa mechi nzuri.
Ahmed Ally.
Kutana.
Ali, pengine labda kuna mchezaji ambaye amebaki labda kutokana na majeraha au hatakosekana
Tumemwona pia Chama.
Chama, yes, Chama ameongezea kwenye safari. Mchezaji ambaye amebaki ni Yao Kouassi Attohoula, amebaki Max Nzengeli na Azizi Andabwile.
majeruhi.
Hao ndio majeruhi wamebaki, lakini wengine wote wako fit alhamdulillah, tunaenda kupambana.
Na Chama ameandika amerudi, yani moto uko pale pale. Amepost.
Amerudi yuko vizuri, yuko vizuri. Alikuwa ameumia mkono, tuseme mguu, mkono uliumia, lakini sasa hivi yuko vizuri, anakwenda kupambana alhamdulillah.
Wote mmeondoka muda mmoja.
Yeah.
Umeona swaiba wako hapa.
Ndugu yangu.
Ah. Bwana vipi bwana?
Salamu alaykum bwana.
Unaojua?
Eti unaojia.
Vipi bwana? Uko vizuri?
Safari yako ya mwisho hii kaka.
Hata wewe mwisho kaka, kwa sababu ukitoka Angola unarudi mita nyumbani.
Ya mwisho group stage.
Sasa hizo ni ramli unapiga. Hizo ni ramli kaka.
Ah. Eh.
Uzuri ni kwamba tutamaliza mechi mbili nyumbani wote hapa.
Eh.
Tutamaliza sisi hapa Jumamosi, Jumapili utacheza wewe na Mwarabu.
Eh.
Kwa hiyo Jumatatu asubuhi ndio tutajua sasa ambaye anaendelea, ambaye anabaki.
Mimi sasa mimi sifiki mpaka Jumatatu asubuhi. Mimi mustakabali wangu natembea nao. Na ujua kabisa.
Hata mimi naujua mustakabali wangu.
Unaujua eh? Ah, vizuri. Nashukuru sana unajua.
Ali ulisema kwamba atafikisha alama 12 na haendi popote.
Afikiri hajui.